Alafu huko nyuma, kabla hajaongea Mheshimiwa Waziri, alipanda mrembo hapa anaitwa WEMA SEPETU, kaongea na yeye maneno yake vizuri, mmemsikia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na usia wangu mdogo tu na kuhusieni hasa nyie vijana. Vijana ndo wanafuatwa sana na shetani. Shetani anawapenda sana vijana kwa sababu vijana wana uwezo yani. Shetani anapenda watu wenye uwezo. Tahadharini sana nyie vijana, msije mkatekwa akili zenu na shetani. Shetani ni kiumbe mbaya sana. Yeye anaelekeza mambo mabaya mabaya kabisa watu wayafanye, alafu mtu anajigamba kwamba yeye hodari sana katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Nyie vijana mumuogope sana Mwenyezi Mungu. Yaani kila mara huo unakumbuka, hata kama ukizidiwa nguvu, lakini umkumbuke Mwenyezi Mungu. Lakini sio wewe unavutika tu moja kwa moja unaenda tu. Sasa umekuwa mzigo shekhe. Wewe sio mzigo, wewe ni mtu mwenye akili timamu, unatakiwa ukumbuke. Ndugu zangu, hapa duniani watu wote wako wanne tu, watu wote wako namna nne tu. Kwanza, man yadri wa yadri annahu yadri, ni yule anayejua na anajua kuwa anajua. Mtu wa kwanza ndo usikilize, pengine wewe umo katika hao wanne, sasa ujijui uko wapi. Mtu wa kwanza, man yadri wa yadri annahu yadri, anajua na anajua kuwa anajua. Huyo ndo mtu wa kwanza. Pili, man la yadri wala wa yadri annahu la yadri, ni yule mtu ambaye hajui lakini hajui kuwa hajui. Kwanza, man yadri wa yadri annahu yadri, ni yule anayejua na anajua kuwa anajua. Huyu ni mtu muhimu sana, lazima muambie tufundishe. Lakini huyu ambaye la yadri wala yadri annahu la yadri, hajui na hajui kama hajui, huyu ni balaa sana shekhe. Lakini mtu wa tatu, man la yadri wa yadri annahu la yadri, ni yule ambaye hajui na anajua kuwa hajui. Huyu ni mtu muhimu pia, maana ni mjinga. Ujinga sio tusi yani. Ujinga ni kile kitendo cha kutoelewa. Mathalan mtu akasema mimi nimejingikiwa katika mambo ya umeme, maana huwezi kujua kila fani wewe. Wewe kama ni mtu wa mambo ya maji, kuna wengine watu wa mambo ya umeme. Kila mtu ana fani yake aliopewa. Sasa wewe unaweza kuwa mjinga katika umeme, huku kwenye maji ukawa mjuzi. Kwa hiyo ujinga si kosa. Mtu akikuta mjinga usikasirike, ila asikutembeleza. Nirudi kwenu watu wa filamu. Jambo jingine ninalokuhusieni kwamba mjaribu kuwa na maadili katika Katika mavazi, hasa hasa wanawake, muvae mavazi ya heshima. Kwa nini nasema hivi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kuwa anawakaribisha chakula watu nyumbani kwake. Sasa akawakaribisha maswahaba. Bahati mbaya Mama Aisha mkono wake ukaonekana. Mama Aisha ni mke wa Mtume, yaani kutoka hapa katikati mpaka mwisho, mpaka kwenye kiganja hapa katikati, mkono ukaonekana. Basi wale wale maswahaba, wanafunzi wa Mtume ndo maswahaba, yuko mmoja akasema ndani ya moyo, akasema maneno, akasema hivi: idha qubida Rasulullah nakahtu Aisha, kama atatangulia Mtume kufa mimi nitamuoa Aisha. Yani kakolea kwa mkono tu, mkono tu umemchanganya mtu. Pale pale Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril akaleta aya namba 6 katika sura ya 33 Al-Ahzab. Akasema Mwenyezi Mungu, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, huyu mtume ni bora kuliko Waislamu wote, yani cheo chake ni cha juu, na wake zake huyu Waislamu wote ni mama zao, yani wake zake mtume sisi ni mama zetu, haturuhusiwi kuwaoa. Na ni kweli toka alipokufa mtume hakuna mtu alidiriki kumwoa mke wa mtume alioachwa, yani alombakisha hapa duniani, kapewa heshima kubwa, yani wake zake ni mama zetu, haturuhusiwi kuwaoa. Yani ina maana yule jamaa keshajulikana huko mbinguni kwamba alikolezwa na mkono wa Bibi Aisha. Mkono tu shekhe ulimkoleza mtu. Sasa wewe uone kitu kingine si balaa hiyo. Kwa hiyo ndo nakuhusieni. Yule bwana akaleta toba, akasema Mwenyezi Mungu nisamehe, na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Anaitwa Bwana Talha ibn Ubaidillah, alitamani mkono wa mke wa Mtume. Yani sawa sawa na wewe uende kwa mwalimu wako alafu uone mkono wa mke wa mwalimu wako alafu utamani mkono wake. Katika matamanio hakuna dini, Sheikh. Ndio tuangalie vizuri. Yaani nakuhusieni katika kufanya kazi zenu nzuri. Mwenyezi Mungu azitilie baraka kazi zenu za usanii, hasa katika mambo ya filamu. Napenda sana mimi. Haya, Mwenyezi Mungu akutilieni baraka, akufanyieni wepesi inshallah. Lakini tu ndo muangalie msije mkavuruga vichwa vya watu. Na kichwa kinavurugika wakati mwingine. Na mwezi wa Ramadhani ndio huo unakuja sasa. Mwezi wa Ramadhani unakuja huo. Akina mama, akina dada, vaeni vizuri, msije mkaharibu saumu za watu. Watu wengi wanafeli hapo. Sehemu mbili tu tunafeli. Aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna taqwa Allahi wa husnul khuluq, wa aktharu ma yudkhilu nnasa an-nar alfamu wal farj. Zaidi vitakavyoingiza watu peponi ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kujipamba kwa tabia njema, kuhurumia watu. Wa aktharu ma yudkhilu nnasa an-nar, na zaidi vitakavyowafanya watu waingie motoni siku ya kiyama hiyo, al-ajwafan alfamu wal farj, ni vitu viwili tu, kinywa na sehemu ya siri, kinywa na sehemu ya siri. Hivi ndio vitawaangamiza watu wengi. Lazima ulinde kinywa chako na ulinde sehemu yako ya siri. Shekhe, kulinda kinywa, yani maana yake usile riziki ya haramu na usitamke maneno maovu, na vile vile sehemu ya siri lazima uilinde, sio kila sehemu unaipeleka tu, hapana, lazima uhifadhi shekhe.
Utaratibu unapeleka tu kila sehemu shekhe. Halafu yale maji yale yanaitwa manii. Maji nayoyakusudia mbegu ya uzazi, lazima uyahifadhi, uyalinde. Wewe uliona wapi mtu kashika chupa yake kama hii, nauza manii, nauza manii? Wapi uliona?